Kwanza lazima tu pull kwa one direction kama country. Unajua? Kuna time unapata, it's good to criticize sometimes because you point out mali weaknesses ziko ama mali mistakes zinafanywa. It's very good kwa society mali kuna democracy nzuri, ni fiti mkitofautiana kimawazo, unajua, but sometimes when you overdo it, unaona, then you're chasing away support ile inahitajika, kama ni corporate ama ni goodwill ama ni nini, unaifukuza, unaona. So we need to pull in one direction. Tuseme hivi ndio tunataka kukuza ball yetu, tunataka kukuza ball yetu hivi, so what do we need to do? Ni kama unataka kwenda Kakamega saa hii, sema kitu ya kwanza ni kutoka hapa mali niko hapa Ngara. Nikishatoka hapa Ngara nifike Tao, nikitoka fika Tao nataka kupanda basi gani ama nataka kupanda ndege ama sasa nikifika kwa hiyo stage kata tikiti, unaona, lipa nauli, then bana abiri gari, umeona? So tunataka kufika wapi and what do we need to do to get there as fans and as wala tuko ndani ya ball, stakeholders, macoach, manini, unaona? So once we pull kwa direction moja to decide this is how we want to grow our football, tunasema kwamba hakuna ujanja ingine ila kuhakikisha kwamba wala tu wako na miaka 5 na wameonyesha interest na potential kubwa, talent ya kucheza, we give them an opportunity and we train them well. Unaona? So we give them qualified coaches ambao wanaonyesha vile kuguza hii ball, vile kusimamisha hii ball, vile kumove, vile kuweka hii mwili, vile kuzungumza, vile kutembea kama mchezaji. Maanake unaweza kuwa mchezaji mzuri lakini matembezi na mazungumzo yako, matamshi yako ni mabaya. Au utakuwa mchezaji utalast. Unaona? Utamaliza ball uta lost. Watauliza nani alienda wapi because you can't show your face mahali watu wako because ile tabia ulikuwa ukionyesha ukicheza. Unaona? So tuamue tunataka kwenda direction gani kama country na tuende hiyo direction. The most important thing, tusisahau kwamba wala watoto wadogo, mayouth hawa wa young kuanzia 5 6 years, hao ndio future yetu. Unaona, so tukizungumzia mustakabali, tukizungumzia future, nasema we have to train the young guys the right way so that mtu akifika 15 16 years ni kitu kidogo tu kabla aingie kwa Premier League.